Yo, welcome to my YouTube channel. Three signs a woman has lust in her. Lust ya lust, lust, yani ako na nyege sana na anataka tu kupigwa miti. Eh? Yani yeye anataka tu kupigwa miti tu, kupigwa miti, kupigwa miti. Yes. Hizo dalili ni gani? Cheki. Finya hiyo subscribe, finya hiyo notification bell. Ndio tuendelee. Umefanya? Thank you. Now, kulike, kushare, kucomment. Haikucost anything, haikucost nothing mazee. It costs you nothing. It's free of charge. Mbona usifinye hiyo kitu? Like, mazee. Na wale ambao mna watch video zangu mkirudi, una watch unarudi. Thank you so much. I really do appreciate. And if you like to support my channel, maybe via M-Pesa or maybe via PayPal. PayPal account yangu iko pale kwa description. M-Pesa number pale kwa description. Mazee, nikishasema M-Pesa nimemaanisha M-Pesa. Don't WhatsApp me. If you WhatsApp me, make sure you come with tangible reason. Don't come with your love stories because I'm really serious. I'm on business. Lakini sasa ukikuja na maneno ya mapenzi, unless you are asking a question, lakini ukitaka mimi nikupige kuni, nitakupiga kuni na tutamalizana and you will pay me. I was joking. So, 3 reasons a woman has excess lust in her. Number 1, mwanamke ambaye anachelewa kuoleka, not married in the right time. Hawa wanawake wako na lust. Mwanamke ambaye amechelewa kuolewa, they have lust in them. Wewe mwenye unaniangalia, enda pigwa kuni, wacha kujifanya hapo ati mimi nimekaa, naweza kaa, hata si lazima niolewe. Si lazima uelewe, ndio. Pigwa kuni. Sign number 2 or reason number 2. Being or living alone. Huyo mwanamke anaweza kuwa anaishi peke yake. Wakati amekaa peke yake, kuna mambo mengi sana huwa yanamgonga kwa kichwa. Natamani kutombwa. Nikipata ule mzee, I can imagine. Aki atanitinya poa. Alafu anaanza kujishikashika mnyonyo, anajidara, anajishika nini, clit, anaanza kucheza nacho. Mzee, I just wish msema anaongea. Ay, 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 ay. Oh my gosh. Oh. Unashtukia mtu anakupigia simu, anakuambia aki niko na nyege. Ai, nataka. Sio kama. Mimi nakuanga nimekupenda tu. Nikicheki tu vile wewe uongea. Nakuanga nimekukufia. Maze, just come please. Yes, yes. Number 3. Watching porn videos alone. Yaani dem uko peke yako. Una watch porn videos uko peke yako. Huyo dem mazee anakuwa ako na lust. Yaani kila wakati anataka tu kudinywa, anataka tu boy, anataka tu boy, sababu anajaribu kuimagine zile vitu zenye aliwatch. Anajaribu kuweka into action, anaziweka into memory, anaziflashback. Anasema tu ai ai. Hey, ningepata boy. Yaani unapata mwanamke unapigana naye kuni, all of a sudden mmekosana.
Because she just wanted a one night stand. And you unapata tena siku ingine tena anakupigia, I'm sorry, haikukuwa kupenda kwangu, sikuwa nataka ikuwe hivyo. Unaenda unampiga kuni tena mnakosana. So unashindwa nini mbaya, kwani ni mimi nakosea, sipigi kuni poa, na kama singempiga kuni poa hangeniita round 2. Ni nini inaweza kuwa iko mbaya? Ni nini mbaya? Bro, you are not the problem. The problem is her, because she has only lust in her. She doesn't have love. She doesn't care how you feel. All she wants is a one night stand. Anataka tu amwage, aridhike, mwachane. So be very careful. Always charge for a woman who calls you for a one night stand. Huyo ni mwanamke ambaye ako na lust na mtakosana na yeye. So it's good aseme, kwani unafanya biashara? Yeah, mnafanya biashara, akulipe, piga kie kuni, toka enda zako, usiweke hisia zako hapo. Usiseme sikukwambia. See you in my next video.